Amekuja tu kuinvest hapa Kenya, amekuja avune apeleke India. Sisi tunauliza hii serikali, tutabaki tumelia mpaka lini?
Bonde kuogore nang'o?
Na ndo kwa maana mi nasema hivi, Wakenya ni tusimame, Wakenya ni tujitolee, tusikubali kufanywa vipofu kila mara. Kila mara ni kufanywa vipofu kwa hii taifa. Ukiangalia mambo mengine imetendeka, watoto wamepatikana Uganda, wanabebwa na ambulance, wanapatikana airport. Museveni amekuwa hapa Kenya, kumbe dili ya Museveni ilikuwa ni kukuja watoto wa Kenya watoroke. Kwa hivyo kuna biashara. Walimu wa Kenya, maprincipal, wamama wa Kenya, amkeni! Watoto wamepatikana Uganda, watoto zaidi ya 90. Watoto wa Kenya wamepatikanaje huko? Hawa watoto wamepatikanaje Uganda? Hii ndio swali tuulize. Kama sio Illuminati inaendelea kwa hii taifa. Hizi mashule zinafaa zifanyiwe uchunguzi. Hawa maprincipal wanafanya biashara ya kuuza watoto. Tumeshaona hiyo ndio kitu inaendelea. Hawa watoto walipitaje kutoka Nyeri wakapatikana Uganda? Hii ndo tunataka tujue, tunataka tujibiwe. Hii mambo ya kuzungushwa zungushwa hapa kule hatutaki. Tunakuuliza Museveni, umekuwa hapa Kenya majuzi, umeshaenda, watoto wetu wamepotea. Tunakuambia Museveni bwana, hatukutaki kwa taifa letu. Wewe pambana na maisha yako. Ndio hiyo unahangaisha huko Bobi Wine. Maana wewe ni mzee, uko na kwa uongozi uko na miaka 38 na hauna aibu, bado unakuamilia hapo. Sisi tunasema hivi, hawa watoto wetu walikuwa wanaenda kuuzwa. Tunataka tuambiwe, tujibiwe haraka sana. Hii serikali ya Kenya, kama mnafanya kazi, tunataka uchunguzi wa mara moja, na tunataka Museveni apigwe marufuku kukanyaga Kenya, maana amekuwa Kenya majuzi, anatoka tu hivi na watoto wanapotea.
Ni mate yake. Mm. Funga mdomo. Mm? Mm.
Tunataka tujue watoto wamepotea kwa njia gani.
Wakenya ni wengi.
Tumechoka zaidi bana, tumechoka. Kama ni biashara ya watoto watuambie, watoto wanapotea potea tu. Hao watoto walipita aje airport wakafika Uganda, watoto wa miaka 12. Hiyo ndo tunataka tujibiwe, maana tumechoka na hii ukora, tumechoka. Ingine nasema hivi, tumeona Gachagua kimemramba, na mi wacha nikwambie Gachagua, wewe Gachagua, kikisha kuramba kimekuramba. Tunaona Kimani Ichung'wah ambaye ni Mkikuyu anafanya kampeni ya watu wengine wakuwe kingpin. Gachagua kimeshamuuma. Gachagua sasa hana jina katika Central huko mlima. Saa hii sasa Kindiki ndo amewekwa hapo. Hata Kindiki anatosha tu kukua. Maana hata wewe Gachagua, wacha tukuulize. Mimi hata nashangaa sana. Mnaweza ona watu wengine wamenyamaza. Kuna wale wamenyamaza na hamuwezi jua.
Dongea huo Kuja Tito, kuja.
Eh?
Kuja. Nonsense huwezi niletea hapa bana. Eh.
Sasa sisi tunasema hivi.
Nyie mko na nonsense hapa. Owe. Na huyo Nuru Okanga wako huyo, raundi anaenda kabisa. Hadi wajinga kumbe.
Sasa ile kitu tunasema, sisi tunasema hivi. Tunasema hivi.
Owe. Niko kwa bunge hii hapa, naweza ongea kwa media. Mnaniletea nini nyinyi?
Our president.
Mimi ndio president wa bunge la mwananchi ya Karanda Tito.
Oe.
Weka uko na yako, nenda huko. Eh. Huyu ako na akili ndogo ananiambia nini?
Sasa ile kitu mimi nikimalizia, msijali, hivyo ndo kunaendanga. Msijali, hivyo ndo kunaendanga. So sasa ile kitu tunasema hivi. Gachagua. Gachagua. Tunasema hivi Gachagua. Kaa ukijua saa hii kuna wanaume Gachagua.
Ati nini?
We, bwana tunaongea mnyamaze bwana.
Hapo kwa bunge mtu anatuambia nini?
Nyuma ya gunia, nyuma ya gunia.
Tunasema hivi, tunasema hivi.
Tunataka kuongea. Yapewa.
Kuna
Yangu.
wanaume ambayo wamenyamaza tu. Ile kitu sisi tunasema hivi.
Waka hatutaki kuwaka hapa.
Hii katika taifa letu la Kenya hatutaki hati tunataka kuanza kuambiwa ABCD. Tuko na wanaume ambaye sasa wamenyamaza tu.
Mm?
Mimi nashangaa Ati mtu anaitwa Gachagua.
Niko ready.
Gachagua anafikiri ati yeye ndo anaweza kuwa tu kiongozi kwa taifa letu.
Naona leo sijavaa slippers kubwa. Niko ready kukimbia.
Gachagua huwezi kuwa kiongozi bwana. Gachagua, hakuna kitu unaambia watu, hakuna kitu unaambia watu Gachagua.
Maraboli sati marateng' ibule.
Tuna wale wanaume ambao wamenyamaza, na huyo mwanaume anaitwa Benson Mwangi, na Benson Mwangi ameshakuwa seneta kule Nakuru kutoka 2013 hadi 2017.
Wewe. Lok sati marateng' no ikuguoge bule.
Maliza wewe.
Na Benson Mwangi sasa tunasema tunataka uongozi wa walemavu,
Leo tuko na tukate short short.
Rudia, anajirudia.
na huyo mlemavu ambaye ni Benson Mwangi tunasema yeye ametosha kuwa rais katika taifa la Kenya.
Maliza bro.
Tukileta Benson Mwangi na tumshikanishe
Kichwa gani nani atuletea hapa?
Wewe!
na Makarena, tunasema
Nini unaleta kichwa cha Amtito, unaleta kichwa.
Fungeni kamera, fungeni kamera muende.
Bro, maliza bwana.
Hapa imeharibika.
Wewe wewe
Shika
We
wewe!
microphone uongee kama
maliza.
Sawa!
president.
hivi,
Muende, hapa
Shika
Sawa!
imeharibika.
microphone uongee kama president. Amtito.
Tito gani?
Hakuna mwenye analeta kichwa Amtito.
Kwani Tito gani hapa?
Shika microphone uongee kama president.
Imetosha.
My friend,
wewe na wewe upeane
Ongea,
my friend,
hizo vitu.
address the nation.
nashika. Mimi nashika, nipige.
Address the nation. Address the nation.
Nipige.
Address the nation as the president.
Ndio hii. Nipige, nimeshika microphone.
Mr. President.
Sikiza ni nini?
Ukuwa president.